Zaka ndo kanipeleka. Ni familia na yeye huku.
Kumbe.
Kwa aliniambia hatuwezi kuhudumia timu zote peke yake.
Ah, mwananchi kumbe.
Wacha mimi nibaki huku kwenye utafutaji.
Kijana anasawazisha. Sababu nilimwambia yeye familia au ulikataa?
Mimi sikubisha, lakini
Nilimwambia yeye familia anasawazisha.
mimi na Zaka aliniambia wewe nenda huku kapambanie timu yetu ya huku, nipambanie timu yetu ya huku.
Kwa hiyo anataka ile ionekane moja moja.
Mimi Azam ni kwa sababu ya Mbagala. Ndio ujue nilikuwa nikagombea Mbagala ubunge safari hiyo.
Karibu najua na Chamazi nilikuwa nakuita sisi.
Ulikuwa unajua?
Sisi tulikuwa nakuita mpaka Chamazi. Tulikuwa na ugomvi pale, nasema huyu mtoto aje huku, aje agombe huku.
Lakini sasa CCM akaniambia hakuna rangi utaacha kuona.
Kwa hiyo Ibwe kuna rangi hajaacha kuona.
Mimi nilionyesha nia.
Eh.
Kwa hiyo nikawafuata wale wazee pale wa Mbagala. Mwenzangu sio Ibwe, kwa na nini? Wazee wa Mwanga bana. Mimi nikawa mnaonaje natosha? Akaniambia sikiliza wewe. Huku bwana bado, lakini niwaambie ukweli, mimi nina ndoto za kuja kuwa kiongozi Mbagala.
Sikia, ngoja
Sababu nimekulia kule mimi, najua maisha ya kule vizuri.
bahati mbaya sana watu kuwafuata kuwaambia hiyo kitu hawakuwa watu sahihi.
Tutakuwa tusahihi eh?
Kwa sababu sio lazima uwe mbunge sasa. Ungeenda kushiriki hata kwenye mchakato na ukashindwa, umewekeza.
Sasa mimi sio mtu wa kushindwa.
Hapana, hakuna anayeshinda moja kwa moja.
Mimi nitashinda moja kwa moja.
Yaani haiwezekani hicho kitu, hakija kutokea hicho kitu.
Mimi sio failure.
Yaani kwenye maisha yako utakiwa uweke kwamba anayefanikiwa leo alishajaribu mara kadhaa.
Sasa hizo mentality ya timu ndogo, mimi niko timu kubwa, mafanikio kila siku.
Hapana, hata timu kubwa ziko hivyo, hata timu kubwa ziko hivyo. Hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Hamna timu kubwa.
Hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Sasa hiyo ni Ulaya. Hapa Tanzania timu kubwa si Yanga.
Hata yeye hawezi kushinda kila siku.
Sijui mwenyewe kapotea.
Tunashinda mwaka wa 4 huu Zaka.
Haiwezi kushinda kila kitu. Nyinyi mlipigwa mkakimbia, mpigwa na Tabora tu mkakimbia uwanja.
Mwaka wa kaka. Uwanja kilichotukimbiza unakijua kaka.
Kwa hiyo kawaida. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Kimewakimbiza nini?
Uwanja ndio kilichotukimbiza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hashim alichoenda
Nikiseme sawa.
Kiseme.
Hashim kaenda hata kama atashindwa.
Kashashindwa.
Na ndio nasema nazungumza wakati anakwenda sasa. Kwamba hata kama atashindwa tayari kashaweka jina lake liko pale, kashawekeza. Safari ijayo akija haanzii tena pale. Unafahamu? Safari ijayo akianza kugombea, hatuanzia hatua ile ya kujitambulisha kama sasa jamani, unajua beki jana nimekuja.
Kaanzia.
Mimi yule wa mwaka jana tayari jina lake lipo, anajulikana. Kwa hiyo ni hatua ambayo utakiwa nao uipitie. Siku utakapokuja kwenda utakuta na wenzako ambao walianza kujiandaa muda mrefu uliopita. Matokeo yake utakosa endorsement, alafu itakuwa kelele.
Kwani una kuna endorsement?
Endorsement kuna endorsement kuna lazima upate na lazima ujipange muda mrefu. Yaani huwezi kuamka leo eti unaanza kupiga simu, jamani nataka endorsement. Hakuna uchaguzi wa hivyo dunia kote. Hata papa agombee hivyo.
Sasa mada yako hapa ni nini yani?
Si unajua uchaguzi wa papa? Mada yangu ni kwamba utakiwa uchaguzi utakiwa uanze mapema upate endorsement.
Ni ubunge au ni endorsement?
Kuna endorsement hazikosekani kwenye uchaguzi wowote ule. Hata kule unatakiwa upate endorsement pia.
Ila nitakuwa ujipange mapema.
Kwa hiyo itakiwa ujipange mapema, wale watu wakujue, wakuendorse, alafu uende ukagombea. Huwezi ukaamka asubuhi. Kwa hiyo yule mtu ule ulienda kwamba ushauri kwake atakwambia acha, alikukosea kitu kikubwa mno. Utakiwa uende ili ukawekeze kwa jina lake.
Bana
Sawa?
Mimi nataka niulize swali
Azam bana wameuliza.
yote tisa nimekutana katika sehemu ambayo hapana shaka pia ni miongoni mwa sehemu ambazo zimewapika. Leo kwa mara nyingine mmekutana, mnasikiaje kukutana hapo kwenye
Zaka mimi sio kwamba nimekutana naye hapa. Zaka unajua hivi unajua historia yetu hapa. Zaka niwaambieni ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wananikubali kipindi hicho naandika. Kwa shabiki yangu mkubwa, lakini alikuwa na roho nzuri. Kwamba alikuwa na nafasi hapa, sijui kwa ni Head of Sports eh. Nafikiri ilikuwa kwa msaidizi wa Head of Sports.
Kwa msaidizi wa head of sports.
Kwa alikuwa ana kazi ya kuona talent nje, akiziona anakupa fursa. Hiyo kuingia Azam sio mchezo. Sasa Zaka ni miongoni mwa mtu, sio miongoni, mtu wa kwanza alionipaga fursa 2018, 2018, 16 kuja hapa kujaribiwa kwenye uchambuzi wa kipindi cha TV.
Kuna sita.
Bwana unaandika vizuri, hem njoo tuone pia kwenye TV utakuwaje. Kiukweli ni disappoint sana siku nilifanya show moja hovyo, lakini ndio yale ya endorsement. Nikajifunza. Nikajifunza, baadaye mara pili akanipokea tena mpaka safari. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wangu kwenye tasnia. Yaani sio kwamba tumekutana tu, ni mwalimu wangu kwa sababu aliniona nafanya kwenye uandishi wana ya writing na akaona naweza pia kufanya na TV. Kipindi hicho nilikuwa naambiwa mimi ni mzuri kwenye kuandika, sio kwenye kuzungumza. Kwa hiyo bila watu kama hawa kunipa moyo unaweza kuzungumza, pengine nisingekuwa msemaji wa Yanga. Ningekuwa tu naandika. Lakini Zaka alikuwa mtu wa kwanza, aliniona kitaa, masomo maandiko nini, kuna gazeti, akaniambia njoo. Kwa hiyo
unajisikiaje sasa na leo umekuwa kwenye competition ya
kinacho ni hatushindani, Zaka hatushindani. Alafu sisi wasemaji huwa hatuna competition, tunachagiza tu, si ndio bana? Hatujaweka hizo competition kwamba hapana. Sisi huwa tunachagiza tu kuleta hamasa kwenye mpira. Na sisi huwa tuna makutano yetu. Tuna timu yetu ya mpira tumeiunda ya wasemaji, tuna kama taasisi yetu pia tunayo ambao tunafaa tunaanza tuanze hivi matukio yetu.
Kwanza tumetuma maombi hapa ya mechi, wasemaji tunasubiri tujibiwe kama watu wakitwanga hivi karibuni na sisi angalau tuonyeshe jamii. Kwa hiyo sisi bwana kwenye usemaji Mungu amejalia mkishakuwa na watu kama ambao timu nyingine wapo ambao wana uzoefu, maana yake mkikutana wenyewe sasa kule kuna mambo mnazungumza wenyewe. Kuna siku naandika message moja ndefu, mtu mmoja akanifuata DM, "Huyu Zaka mbona kama mwalimu wetu?" Yaani Zaka ana tabia kule yaandika kule kwenye group letu. Hii sio sawa. Hii imekuwa kwa hivi na hivi. Hata kama inamuumiza yeye anaandika, sababu tukubaliane wenyewe. Tukosoane, tuelekezane kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kutana naye hapa leo. Nimempongeza kwanza kwa namna ambavyo timu yao wameijenga. Nilikuwa namuuliza tu Ibenge ameshakuja na Ibenge amechukua Wakongo hivi Azam. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa msije mkashangaa
Mwaka huu msimu ujao mimi nawaambia tu msimu ujao sisi hatuchezi mpira. Tunatomboka. Nafanya nini jamani?
Eh?
tunatomba.
Tunakuja kutomboka. Kwa hiyo msimu ujao wa Azam FC ni msimu wa kutomboka. Sio kucheza mpira tena.
Umeelewa sijui?
Tushavuka huko, ni kutomboka. Kuna Mkongo pale juu, Mkongo pale juu, pale juu unapajua wapi?
Kwa maana yake sasa hapo
Kwenye benchi la ufundi pale. Yuko pale.
Kongo alafu kuna Mkongo.
Kwa hiyo hakuna shida.
Kwa tunaweza tukaona Azam ikichukua ubingwa msimu ujao.
Kwa hiyo ili watu sasa huko mbali hawa watakutomboka kaka.
Ubingwa, ngoja
Mbona umeenda mbali?
Hawana kutomboka.
ubingwa.
Unawatakaje na ubingwa cha mtu kataka kutomboka?
Wana kutomboka.
Mwache atomboke.
Ngoja nikwambie uhalisia. Kwa timu kama Azam ambayo haijakuwa ubingwa muda mrefu sana, huwezi kuamka sema kesho nitakuwa bingwa. Sio halisia. Kuna gap la kukata kwanza ufike kule. Yaani lazima kuna gap kwanza ukate. Inawezekana kuna timu ikatokea huko papa ikawa bingwa, lakini hiyo sio case study. Hizo ni chance ya 100 kwa 1. Sasa hiyo usiichukulie kama ni kitu ambacho kawaida. So lazima kwanza gap lile ukate mpaka ufikie ubingwa. Ukiangalia kwa misimu yote misimu hii yote mitano sita iliyopita, ukiangalia tofauti ya Azam FC inavyoisha ligi pale Azam yupo na anayekuwa bingwa ni point kama 15 hivi. Huwezi kutoka hapo kwa bingwa hata siku moja. Hiyo sio halisia. Kwa lazima tukate kwanza ile gap. Kwa hiyo msimu ujao tutakachojitahidi kupunguza ile gap kwanza.
Lakini kwa kifupi msimu ujao mnaingia nafasi ya pili.
Sasa kwa hiyo kama wenzetu watateleza, basi maana sisi tutapita, lakini
Sasa Zaka umezungumza vizuri. Kutoka nafasi ya
Wenzenu nani?
kwa maana wale wanaokuwa juu yetu mara zote, yani wale wote wanaokuwa juu yetu mara
tatu mpaka ya kwanza, wa pili sawa.
Baba tunaingia kwenye
zote, wa kwanza, wa
Wa pili.
kabisa.
pili, kwa sababu kwa mfano kama msimu tulikuwa watatu, maana sasa tunazungumzia wale walioko juu yetu sisi. Unaona kwa msimu uliopita tumekuwa wa pili, lakini tulilingana point na mshindi wa mtu wa tatu, unafahamu? Lakini kati sisi na aliyekuwa bingwa pia kwa na point kama 10 au 11 juu. Kwa hiyo bado kuna gap la kukata.
Hiyo bingwa ungesema tu Yanga ili upunguze wingi wa maneno. Sio kajaza karatasi aliyekuwa bingwa hata Yanga, watu wanaelewa.
Aliyekuwa bingwa.
Maneno tunatumia mengi kaka. Eh bana, wewe Azam umeshasema wenyewe.
Yananitosha sasa.
Kazi yao msimu ujao ni kutomboka.
Kutomboka.
Mpira sio shughuli tena. Hawa wanakwenda
Sasa kwenye kutomboka huko ndani. Unajua kutomboka ni nini? Kwanza sasa.
yaani sasa hiyo utawaelezea baadaye.
Sasa kwa nini baadaye wanataka wajue saizi?
Ila waandishi inabidi waelewe kwamba kazi ya msingi ya
Wanataka wajue saizi. Sasa unasikia?
Maana yake nini?
Azam ni
Ngoja tupe maana.
Ngoja kwanza.
kutomboka.
Maana yake nini?
Huyu msemaji wangu mimi sasa.
Maana yake sasa baada ya kuleta hao Wakongo ili mtomboko uende sawa. Mtu sasa rumba, mtu wa kupiga drum, mtu wa kupiga nini
Hiyo sasa kazi yenu nyinyi.
Gita.
Hiyo kazi yenu nyinyi.
Sasa ili mtomboke vizuri
Kazi yenu nyinyi.
au
Sisi unajua ukishamwona mkongo mmoja, yeye huyo mkongo tayari ndani yake ana rumba, ana nini, yeye mwenyewe ana sukus.
kwa hiyo Ibenge amekuja na vinanda, amekuja na basi.
Yeye mwenyewe ndani ya Ibenge, yani yeye mwenyewe
Safi.
Nyie amofi nyinyi kumuona
Ibenge, yeye mwenyewe Ibenge.
Rumba akutomboka.
Ibenge. Ibenge ana sifa kubwa huyu.
Ibenge ni kocha mkubwa, hamna anaweza akabisha. Atakuwa mwehu mimi nikianza kuongea vibaya kuhusu Ibenge.
Timu yake imewahi kuwafunga unajua kwenye michuano ya kimataifa.
Ni kocha mkubwa shekhe, wewe unasema kufunga. Sisi Ibenge ameshaalikwa kwenye shughuli hapa ya watu kama mgeni rasmi. Uongo shehe? Ibenge ameshaalikwa mgeni rasmi na moja ya timu hapa, aende akaongee tu. Yaani aongee tu kwamba nipo basi. Ni kocha mkubwa mwenye profile kubwa, ila shida amekuja timu ndogo. Kwa hiyo sasa hivi Ibenge naye amekuja kujipima. Yaani kwamba haya ambayo yanasemwa kuhusu yeye anaweza kuinua Azam sasa ambayo ina ukame wa mafanikio, maana mataji atayaleta ayapate, ndio challenge. Yaani Ibenge hii kazi amekubali kwa ajili ya kujipima, kujichallenge kwamba naweza sasa kuinua timu ndogo ikawa timu kubwa, ndio tumuone sasa.
Unamuona kiasi gani akileta chachu ya ushindani dhidi yenu?
Ushindani kwenye kutomboka hana mpinzani. Utatomboka sana kaka, niwaambie. Hii kwenye kutomboka
Ngoja kwanza. Unaposema dhidi yao, yani dhidi yao maana kwenye mechi za mechi zao au
mabingwa kwenye kuchukua ubingwa.
Kwa ujumla wao, yani vilabu ambao vile vitatu
kwenye ligi kwa msimu.
Kuchukua ubingwa Kuchukua
vya juu, yani nyinyi na wao.
Sababu kuna wengine wamesema wamewekeza jasho, damu na damu.
ubingwa. Sisi hatujafika huko.
Kwenye mimi nikwambie kitu
Hawa Azam wamewekeza kwenye timu.
Eh.
kimoja. Narudia tena. Swala lisiwe kwamba kipimo cha Ibenge mnataka mumpime kwenye ubingwa. Inaweza ikatokea asiwe bingwa alafu mkaanza kusema unaona kafeli. Angalieni improvement ya timu. Unafahamu timu inapiga hatua kiasi gani katika maeneo yake. Kuanzia kwenye uchezaji, Kwenye points ambazo watapata na kwenye kupiga hatua kimataifa.
Vitu vyote vya ATM najua vitaenda tarehe 5 lipo.
Hivyo vitu ndio vitu vya kuangalia sana.
Na kwenye kutombo.